Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi, baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kutoa lawama sana kwenda kwa Majizo kwamba mpaka mabosi sasa hivi Tanzania wanafanya kiki ili mambo yao yaende. Kwa hiyo Mange Kimambi hakutarajia kuona Majizo anaweza akadanganya au akatafuta ka trending fulani hivi ili kuweza kuzungumziwa kwa sababu anataka kuanzisha kipindi kipya. Kwa hiyo Mange Kimambi ameweza sana kukwazwa na hicho kitu kwa sababu bwana Majizo aliweza kutangaza rasmi kwamba bwana kuna watu ambao wanaondoka pale EFM ambaye ni Oscar pamoja na Dina, lakini kumbe alikuwa wanaondoka kwenye vipindi vyao na kutengeneza kipindi kipya ambacho kinaitwa Jioni ya Leo. Kwa hiyo Majizo bwana ameweza kutoa tena tangazo rasmi kwamba wale watu wameondoka kwenye vipindi vyao, ambapo Oscar ameondoka kwenye Sports, Dina ameondoka kwenye Uhondo na amekuja kutengeneza kipindi ambacho kinaitwa Jioni ya Leo, ambako atakuwa ni yeye, kina Mpoki, kina Junior, lakini vile vile kina Vero watakuwa pale, watu kama watano hivi, timu ya watu watano kuanzisha hicho kipindi ambacho kitakuwa kinarushwa kila siku EFM pale Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 10 jioni mpaka saa 1 za usiku. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba mpaka mabosi jamani wanafanya kiki ni ngachokaga mimi. Anasema hivi, Tanzania hakuna jambo linawezekana bila kiki, alafu mpaka mabosi sikutegemea kama hii itakuwa ni kiki jamani, mjue. Yaani mngeniona huku nyuma ya pazia nilivyokuwa na haha kupata confirmation. Nilikuwa naongea na sosi zangu kutoka Wasafi, kutoka Clouds, kujaribu kujua kama wanahamia huko ili niwe mtu wa kwanza kabisa kuwapatia habari wanahamia wapi, ila kila redio niliyoicheki wanasema hawajui, hawaji kwetu. Mpaka nikawaza labda sosi zangu hazijapata habari, nikaanza kutafuta sosi mpya kwenye hizo redio na wenyewe wakasema hawajapata habari zao. Mwisho nikaona nikae zangu kimya, maana nilikosa kabisa confirmation, ila da nimeamini Bongo hakuna kitu kinaenda siku hizi bila kiki. So baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, comment za watu ndo nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema ni hatari kweli kweli mpaka ukatafuta sosi mpya. Mange Kimambi ni kiboko, akanyosha mikono juu. Kwamba bwana Mange Kimambi yeye akiona kwamba sosi zake labda zimeshindwa kufanya kazi, akitafuta sosi mpya alafu zile sosi mpya zikapata kazi, wale wa zamani nadhani wana kibarua chao kinaota nyasi. Kwa sababu inaonekana hawawezi kazi, kwa sababu wamewekwa pale wafanye kazi alafu mwisho wa siku hawatoi habari. Wanakalia kupiga majungu tu, wanakalia kufanya mambo yao na kula mshahara wa bure. Kwa hiyo kilichowasaidia wale mashushushu wa zamani ni kwamba hawa mashushushu wapo wapya waliotafutwa pia wanao walikuwa hawajui kama kweli Dina pamoja na Oscar wanahamia katika hizo redio Wasafi au Clouds. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba ngashangaza sana. Ngashangaza sana ndo nini? Ni kwamba nimeshangaa sana. Huyu akaja akasema kwamba ngachokaga mie. Kwa sababu kwamba hii nchi ni ngumu. Hii nchi ni ngumu sana. Kwa sababu kwamba umekomeshwa, maana si kwa kuzurura huko aise. Huyu akaja Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba we naye nimekomeshwa nini? Hii ndo kazi yangu kufanya research na kuwapeni habari kamili. Unaona bwana. So Mange Kimambi ameweza kumjibu huyo kwamba bwana, siwezi kuchoka na wala siwezi kukomeshwa kwa sababu hii ndo kazi yangu, ni kufanya research na kuwapa habari nyie. Nadhani huyu tayari kashapigwa block kwa sababu amemkwaza mpaka Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba we naye umenikera ndo maana kwamba we naye unanikera ndo maana likulia gati. Yakaja akasema kwamba anasema kwani wewe Mange Kimambi wago ufanye kiki? Yakaja akasema kwamba kila redio niliyouliza sosi walisema hawaji kwetu. Kumbe sosi zako ni wafanyakazi wa huko huko. Anasema nyie kuna watu wanakosa kazi kwa hii kauli. Unaona bwana kwamba kila redio ya Clouds pamoja na Wasafi niliweza kuulizia sosi zangu, lakini waliniambia hawaje huku. Manake kwa kauli hiyo tayari Mange Kimambi anamaanisha mashushushu wake ni wafanyakazi wa hizo redio. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hapo lazima kuna watu ambao watakosa ajira kwa sababu ya hiyo kauli ya Mange Kimambi. Lakini sasa ndio hivyo, hawajulikani. Utaenda kumpalamia nani umwambie kwamba wewe ndio unampaga habari Mange Kimambi, kwa sababu ile inafanyika kimya kimya. Na siku zote shushushu waga hatajwi. Bosi mpaka kuja kumtaja shushushu wake labda wao wamekorofishana. Lakini hivi hivi tu maana yake shushushu waga hatajwi. Ni kitu ambacho kinaenda kimya kimya. Unaona bwana. Kwa hiyo sidhani kama wale watu hata kama wakiamuliwa kutafutwa, sidhani kama wanaweza kupatikana kirahisi. Huyu akaja akasema kwamba umejua kutembea aisee, kwa sababu kwamba ni ila nilivyoona habari ya Dina kuhama ndo nikaanza kudoubt. Anasema kwamba ni hana jeuri hiyo, maana ni kama zile kama ni zile project zake za gala, sijui Men and Woman of the Year, EFM wanampigaga tafu mno. Unaona bwana kwamba Dina hawezi kuhama pale kwa sababu ana project ambazo waga anazifanya nje ya utangazaji wake, na EFM waga wanampiga tafu, wanamsapoti. Wanamsapoti kuhakikisha kwamba project zake hizo zinafika mbali. Kwa hiyo huyu hapa anasema baada ya kutajwa tu Dina tayari akaanza kudoubt kwamba Dina hawezi kutoka EFM. Hawezi akatoka EFM hivi hivi, kwa sababu Majizo kwenye kutoka kwa Dina pale alisema Dina tumeanza ameanza utangazaji redio bado ikiwa bado kabisa mchangani, tumekuwa na yeye amekuza jina lake, unaona bwana. Lakini leo hii bwana ameamua kuondoka na mimi kama boss na hapa tu blessings zangu zote baraka wakafanikiwa huko waendako. Kwa hiyo watu wakasema he, Dina kumbe alitoka na EFM mbali, sasa inakuwaje tena aondoke? Sasa ndo maana huyu hapa akasema mimi hapo ndo nikaanza kudoubt. Sasa kwamba wewe ulitakaje sasa wakufanyia kiki wewe, au anasema posti zingine usituwekee kama hauna kausha. Huyu akaja akasema kwani hapo hujaelewa nini? Mbona kafafanua kuwa wameondoka kwenye vipindi vyao walivyokuwepo mwanzo na wamehamia kwenye vipindi vipya. Sasa kwamba na ukaingia mkenge kama kawaida yako hapo, kapigwa 3-0 na mume wa Ndunje. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.